Kwa mara ya kwanza wanaunganisha maonyesho ya kanda na kuyafanya kuwa maonyesho ya kitaifa kama yalivyo maonyesho ya Nane Nane kitaifa, kama yalivyo maonyesho ya Sabasaba kitaifa, au kama yalivyo maonyesho mengine ya kitaifa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Simiyu itakuwa ni mwenyeji wa maonyesho ya SIDO ambayo ni viwanda vidogo kitaifa, ambapo kanda zote na mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar wataungana kuja Simiyu. Sasa kwa nini sisi tunayapa kipaumbele maonyesho ya SIDO? Ajenda ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ni kuwa na Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa kati. Shirika la viwanda vidogo SIDO ambalo liliasisiwa na Mwalimu Nyerere linalenga kuwafikia Watanzania wa makundi yote kwenye teknolojia ndogo ndogo ambazo ni manageable na hasa ambazo zinasaidia ongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo biashara, mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi. Ni maonyesho ambayo matarajio yetu ni kuona teknolojia mbalimbali zikipatikana kwenye vile viwanja vya maonyesho. Ni maonyesho ambayo tunatarajia kuona waonyeshaji mbalimbali, wajasiriamali wadogo kabisa, wajasiriamali wa kati na wajasiriamali wakubwa wakileta bidhaa zao kwenye maonyesho ya SIDO. Sisi ni mkoa wa kilimo, lakini Tanzania zaidi ya 80% tunategemea uchumi wa kilimo. Tunaenda kwenye msimu wa kilimo, tunategemea tuone mashine mbalimbali ambazo zitamsaidia mkulima. Mtu ambaye analima mahindi tunategemea kwamba ataona mashine ndogo inaweza kumsaidia kwenye kupukuchua, ataona mashine ndogo ya kumsaidia kwenye palizi, ataona mashine ndogo ya kumsaidia kwenye kupanda, ataona mashine, ataona teknolojia za kumsaidia kwenye kukoboa, lakini ataona teknolojia kwenye kufanya packing. Tutaona mizinga ya nyuki, tutaona package tofauti tofauti kwenye mazao kama package za unga, package za mchele, package za mafuta ya alizeti, package ya mafuta mbalimbali ya karanga na nafaka zingine, lakini package ya bidhaa mbalimbali ikiwemo package za asali. Kwa ni maonyesho ambayo tunategemea kuona wajasiriamali wa Kitanzania na wajasiriamali wengine ambao watatoka nje ya nchi wakionyeshana, wakituonyesha aina tofauti ya matumizi ya teknolojia tulizonazo ndani, lakini na teknolojia zenyewe. Kama mkoa tumewaandaa wajasiriamali wetu kunufaika na maonyesho hayo. Kama taifa tunategemea kuona sera ya viwanda na hasa falsafa ya viwanda ambayo imepewa kipaumbele sana na Mheshimiwa Rais na ikipewa uzito mkubwa sana na Mheshimiwa Waziri wetu wa viwanda kaka yetu Mwijage, tukiona namna ambavyo Wizara ya Viwanda imejipanga, kurugenzi ya viwanda wizarani imejipanga, tukiona namna ambavyo SIDO wanajipambanua kuwafikia Watanzania hawa wa kawaida ambao wanaweza wakatoka kwenye kudhani kwamba tungehitaji mitaji mikubwa sana kwenye viwanda, wakiona kabisa kwamba SIDO ni mwarobaini wa viwanda vidogo vidogo kwenye jamii yetu kama taifa. Kwa sisi kama mkoa tumejipanga kuwa na maonyesho makubwa sana na tayari tumeanza kupata wadhamini kwenye maonyesho hayo. Tayari benki ya TIB wameshaonyesha udhamini wao. Tumewapata wenzetu wa TIPA wameonyesha udhamini wao. Tumepata wenzetu wa benki ya Mwalimu Commercial Bank wameonyesha udhamini wao. Tumeanza kuona wadau mbalimbali wakijitokeza kudhamini maonyesho ya SIDO, na tukiona kabisa kwamba ni maonyesho ambayo tungetaka tuwathibitishie Watanzania kwamba ajenda ya viwanda ya Mheshimiwa Rais ni jambo linalowezekana kwa 100%.